Naam, ndugu zangu Waislamu, tuko na miongoni mzee wetu hapa ambaye tuliodiriki sala hii yetu ya Ijumaa pendwa nyuma ya shehe wetu Sheikh Ismail Gogos. Naam mzee, vipi kutokana na maoni yako kutokana na hutuba hii yetu ya Ijumaa ya shehe wetu hapa aliyotolea kuipenda nchi, unaiongelea vipi?
Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mbele ya kuongea namshukuru kwanza Allah ambaye ametujalia kuweza kutukutanisha katika siku ya leo ya Ijumaa nyuma ya imamu wetu Sheikh Gogos. Kwa ukweli hii hotuba ya leo ilikuwa ni nzuri, ni nzuri nzuri sana, maanake hata mimi mara mingi huwa nasinzia kwenye hotuba, lakini leo sikusinzia kutokana amepatia juu. Watu wengi wanajua akienda nje anaikaa anatumika, anasahau kurudia kwao, na huku kuwa mzalendo ni kitu cha lazima. Watu tulikuwa tunasikia mzalendo tunawazia ni wa Maimai, kumbe mzalendo ni kuipenda ile nchi ambayo uliozaliwa, ukaitumikia, ukailetea faida, na ndio imeinua nchi nyingi. Leo tukitizama nchi nyingi hata za wajirani zimeendelea kutokana na watu wa nje, uzalendo, kuipenda, wanaenda wanachuma huko wanaleta katika nchi yao kabisa. Mimi imenifurahisha, nimefurahi sana. Mwenyezi Mungu ambariki. Naam, shukran.
Naam, afwan, hayo ni maoni ya mzee wetu ambaye aliyotoa kutokana na hutuba yetu hii pendwa ya kuipenda nchi. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa faida za watazamaji, wangependa kwanza kufahamu shehe wetu kwa majina yako inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nyamundende Asumani, niko amiri kominale wa komine Mukaza ya Komebu.
Naam, shehe wetu, tumesalia nyuma ya shehe wetu shehe pendwa Sheikh Ismail Gogos. Sawa na hutuba yake hii ya leo, maoni yako wewe vipi, unaizungumzia vipi hutuba yake hii ya leo?
Na maoni yangu kutokana na hotuba ya leo, kutokana na Sheikh Gogos, kwa kweli ni mada ilikuwa nzuri ya kupenda nchi kupitia wananchi, mtu wefyeri na nchi yako, mtu wefyeri na chenye ukuwemo, na haswa tumehimizwa wenye wako nje na wenye wako ndani tujenge nchi yetu na tupendane inshallah.
Naam, unawanasihi vipi wale ambao wapo nje ya nchi kuweza kuipenda nchi yao?
Na kwa wale wenyewe wanahitaji, tuseme kwa mfano wenye wako kwa mbali au wenye wako hapa, tunaomba tushirikiane kwenye mambo ya development kwa ujumla, kwenye mambo ya Kiislamu na kwenye mambo ya nchi kwa ujumla, ili tuone kama tunaweza tukaendelea au tukashikamana tukawa kitu kimoja.
Naam, ni faida ipi ambayo ulizozipata ndani yake ndani ya hotuba yetu hii pendwa ya leo?
Naam, faida ndaweza kusema naweza nilikuwa nimepata ni mbili au tatu. Ya kwanza, Uislamu wangu kwanza unanifariji, unaniamrisha nipende nchi yangu. Kingine cha pili, unaniamrisha nifanye mambo ya maendeleo. Kitu cha tatu, nimefaidika kitu chenye kwa sifahamu zaidi kutokana na tunaweza tukaishi vizuri na wasiokuwa Waislamu.
Baada ya kuidiriki sala hii yetu ya Ijumaa nyuma ya shehe wetu Sheikh Ismail Gogos, kusikana na mada yake hii ya kuipenda nchi, wewe unaizungumzia vipi mada hii?
Naam, bismillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi alhamdulillah, kwa kweli tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na khutba nzuri ambayo Sheikh wetu ameweza kututolea, kutuhamasisha vijana, wazee, wakubwa na wale ambao bado wanachipukia, waliopo nchini na wale ambao wako nje ya nchi, kuweza kuwa na mapenzi ya dhati sawa na namna ambavyo tumeweza kusikia. Kwa kweli Allah mlipe kila la kheri, na haswa faida kubwa itakwenda kupatikana pale ambapo yale ambayo tumeyasikia hapa tutakwenda kuyaweka katika matendo, ndio faida kubwa itapatikana inshallah. Na
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأخيار الأبرار، فإن أصدق الكلام كلام الله جل جلاله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimmiminikie kiumbe bora ambaye alikayetembea juu ya ardhi hii na isi mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Allah as'al alladhi jama'ani wa iyyakum fi hadha almasjid almubarak ومع هذه الوجوه الطيبة المشرقة النيرة. طبتم أيها الأخيار، طبتم وطاب ممشاكم ومسعاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na huku nikimlilia yeye jalla jalalu ambaye alituwezesha akatupa taufiki ya kukusanyika ndani ya masjidi hii biidhnillahi jalla wa ala, pamoja na nyuso hizi biidhnillah, pamoja na waaminifu biidhnillah, pamoja na mashekhe zetu na maamuma biidhnillah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama gisi alikavyotukusanya ndani ya masjidi hii pamoja na nyuso hizi biidhnillahi jalla wa ala, atufufue pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama huko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo, ndugu zangu wa Kiislamu. Ayuha al-akhyar, alwatan wa makanatu alwatan fi al-islam, hadha huwa unwanu khutbatina al-yawma biidhni llahi jalla wa ala. Hadha huwa unwanu alladhi آثرت أن أدندن حوله بإذن الله جل وعلا عن الوطن ومكانة الوطن في الإسلام. Mada yangu ni nchi pamoja na nafasi ya nchi ndani ya Uislamu. Nchi kama nchi, nafasi yake ndani ya Uislamu. Uislamu umezungumzia nini kuhusiana na nchi ambayo unaishi ndani yake, nchi ambayo umezaliwa ndani yake, nchi ambayo una marafiki ndani yake, nchi ambayo umekunywa maji yake, Nchi ambayo uko chini ya mbingu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wamezungumza nini, pamoja na haqqul watan, na haki ambazo nchi inakudai wewe Muislamu, wewe Muislamu, nchi ambayo unaishi ndani yake Uislamu na Allah na mtume wake wanakudai nini wewe kuhusiana hii nchi biidhnillahi jalla wa ala, ambayo utaulizwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta'alu ma'i ayuha al-akhyar, ma min insanin illa wa ya'tazzu biwatanihi, hamna mtu duniani, hamna binadamu duniani isipokuwa anakuwa anajigamba na nchi yake. Hakuna mtu mwenye kuwa na akili timamu isipokuwa huwa anajigamba na anajiona na anaisifu na kuitapa nchi yake biidhnillahi jalla wa ala. Limadha ayuha al-akhyar? Kwa nini hakuna mtu duniani isipokuwa nchi yake anaipenda? Hakuna mtu duniani isipokuwa anakuwa na ushabiki wa nchi yake. Limadha ayuha al-akhyar? Kwa nini? Liannahu mahdu siba, ni kwa sababu ni nchi ambayo umezaliwa ndani yake, ni nchi ambayo umekulia ndani yake. Wa marta'u tufulate, ni nchi ambayo inaujua utoto wako, ni nchi ambayo kitofu chako kimekatwa ndani ya hiyo nchi, ni nchi ambayo ina kumbukumbu nyingi, una kumbukumbu nyingi ndani ya hiyo nchi. Wa malja'u kuhulate, na ni nchi ambayo unaitarajia ije ibebe uzee wako, ni nchi ambayo unatamani na kutarajia uzee wako umalizie katika nchi yako. Hata wale ambao tulikaotoka tukaenda Maulaya, wakaenda Mawarabuni, wakaenda katika nchi ambazo zina maendeleo, wakaenda katika nchi ambayo huenda ni bora katika maendeleo zaidi ya nchi yako, lakini utawakuta roho zao zinalia, tahinu ila al-awtan, roho inalia, inasununika, inatamani kurudia katika ile nchi, hata kama itakuwa ni nchi taabani, hata kama itakuwa ni nchi haina maendeleo, hata kama itakuwa ni nchi ina mapungufu, lakini nafsi ya muaminifu inatamani kurudia katika ile nchi. Unatamani, unasema Allah akinijalia, mtu uko Ulaya unaishi maisha mazuri, sosiale iko vizuri, unatembelea gari nzuri, lakini unasema siku na siku insha Allah nitazekeaga nyumbani. Utazeeka nyumbani na kule nyumbani pako naam, hii ni fitratun gharizatun ala al-insan. Haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyaweka katika nafsi ya binadamu wote, ni mambo ya kimaumbile, hauwezi ukayasema ni mambo ya kimaumbile, yanakuja bila shuur, yanakuja automatiki bila kuyaita, kwa sababu ni nchi ambayo umezaliwa ndani yake. Ayuha al-akhyar, wa manba'u dhikrayate, nchi hiyo ni nchi ambayo una kumbukumbu nyingi kupitia nchi yako. Umezaliwa kati ya hiyo nchi, umekoga Ntahangwa, umekwenda baharini, unakumbuka kumahembe, kwenda kuiba mahembe, unakumbuka kumtoi, umeiba kakitu. Ni nchi ambayo ndani yake uko na kumbukumbu nyingi zaidi ya ile nchi ambayo utakuwa umehamia ndani yake, ikiwa ni Ulaya, ikiwa ni Warabuni. Nani anakujua? Nchi yako ni nchi ambako ukiwa ndani yake kujivalia kakanzu, kila mtu anakasifu. Ni nchi ambayo ukitembea ndani yake unapewa salamu nyingi, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, kila mtu anakujua. Zile salamu kwako ni baraka, zile salamu kwako ni shifa, zile salamu kwako zinakutuliza. Lakini Ulaya nani atakusalimia? Uko nje nani anakujua? Uko nje nani atakuthamini? Asiyokujua hakuthamini, asiyokujua hakuthamini. Nchi ambayo Una kumbukumbu nyingi kupitia hiyo nchi biidhnillahi jalla jalaluhu. Wa mawtinu abaihi wa ajdadihi, ni nchi ambayo wababu zako na wababuza wamezaliwa katika hiyo nchi. Mama yako, baba yako, babu yako wamezaliwa katika hiyo nchi. Utakosa kuipenda aje? Utakosa kuwa na mapenzi na hiyo nchi aje? Hata iwe na mapungufu ya aina gani, ikiwa wewe ungaliki na nafsi, ikiwa wewe ungaliki na uzalendo, ikiwa ungaliki na nafsi yenye kuwa na uhai, wallahi utaipenda tu. Waislamu, tukitoka maulaya yetu, mimi huwa ninasikia raha nikienda nikinywa teveri kule kwenye mgahawa Ndahangwa, fasi pameika kimaajabu ajabu. Kahawa ya pale na teveri ya pale tofauti na teveri ya Kilili Garden, tofauti na kahawa ambayo unainywa Buja Cafe, tofauti na Cafe Gourmand, kwa sababu kahawa ya pale Ndahangwa au pale Kuligala nainywa kahawa na watu ambao ninawatambua, wananijua utoto wangu, tunataniana, wananiongezea umri, tunakumbushana. Ndio maana ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kutuonyesha na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam umuhimu wa nchi. Haya yote bila nchi hayawezi yakafanyika biidhnillahi jalla jalaluhu. Wa ma'wa abnaihi wa ahfadi, nchi ndio ambayo inaweka, nchi ndio inakuhifadhia, unapata nafasi ya kuishi na familia yako, unapata nafasi ya kucheza na wajukuu zako. Utaishi na watoto wako na wajukuu wako wapi ikiwa kama sio ndani ya nchi? Hauwezi ukakwenda kinyume ya nchi. Ndio maana nchi, ndugu zangu wa Kiislamu, ina nafasi yake katika roho, ina nafasi yake ndani ya Uislamu, ina nafasi yake katika watu ambao wenye kuwa na akili. Nchi, ndugu zangu wa Kiislamu, ayuha al-akhyar, hubbu al-watan gharizatun muttasilatun fi an-nufus. Kuipenda nchi yako wewe ni jambo ambalo liko automatiki, ni jambo ambalo ni la kimungu. Mwenyezi Mungu aliliweka katika nafsi ya binadamu, kuipenda nafsi yake, kuipenda nchi yake biidhnillahi jalla wa ala. Alwatan ayuha al-akhyar, النبي صلى الله عليه وسلم لقد ضرب لنا من الأمثلة التي تدل على أن حب الوطن غريزة عظيمة. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anatupigia mfano wa kutuonesha namna gani nchi ina nafasi katika roho. Alayhi salatu wassalam, hinama harabahu ahlu makkata wa harabuhu wa akhrajuhu min makkata ila almadina. Mtume wetu Muhammad amekuja Makka, anaanza kuwalingania watu Uislamu, kuwalingania watu tauhid, kumpwekesha Allah. Fasi ambapo amezaliwa, watu wa Makka wanamfukuza. Watu wa Makka wakubali tauhidi. Watu wa Makka walikuwa ni washirikina, wanamfanyia mbinu, wanamtafuta Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wamuue kwa sababu amekuja na mambo mapya ambayo yanapinga itikadi zao, yanapinga mambo yao. Amekuja kuwatoa watu min ibadati al-ibad ila ibadati al-ibad ila ibadati rabbil alamin. Alikuja kuwatoa watu kuabudu masanamu, kuwaabudu watu na kuwapeleka watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamuungia mbinu, wanamfukuza Makka. Yani wanakuungia mbinu wakufukuze Burundi. Katika nchi igihugu cha amata ni ubuki, igihugu cha amata ni ubuki, eti wakufukuze nchi umezaliwa ndani yake. Wanamfukuza alayhi salatu wassalam. Mtume anamchukua Abi Bakr Siddiq jamaa yake radhiyallahu anhu, anamwambia twende, twende, wanifukuza. Mtume anakwenda, lakini nafsi inakataa, nafsi inakataa. Alayhi salatu wassalam. Mtume anafia katika mlima fulani, anasimama anaitizama Makka alayhi salatu wassalam, anaiambia Makka, ma atyabaki min bilad Makka, wewe ni miongoni mwa nchi nzuri ninazozipenda, nchi ambayo alipigwa, nchi ambayo alipigwa mawe, nchi ambayo amenyanyasika ndani yake Mtume wetu Muhammadin Sallallahu alayhi wasallama. Angalieni namna gani alipapenda Makka, aliipenda nchi yake. Uni alayhi salatu wassalam, ni jambo ambalo linakuja automatike. Ikiwa wewe hauipendi nchi yako, haupendi nchi umezaliwa ndani yake, haupendi nchi ambayo inakupa utulivu, haupendi nchi ambayo inakupa amani yake, haupendi nchi ambayo unamwabudu Allah kupitia katika hiyo nchi, basi wewe una matatizo. Ma atyabaki min bilad, Mtume anaambia Makka, wewe ni miongoni mwa nchi nzuri Makka. Laula wa ahabbu ilayya, na ni miongoni mwa nchi ninazozipenda. Alayhi salatu wassalam. Wewe ni nchi nzuri na ni anahutubia Makka, na ni miongoni mwa nchi ninazozipenda. Hubbul watan ayuha al-akhyar, kuipenda nchi. Alayhi salatu wassalam. Laula qaumi, laiti watu wako wewe, laiti watu wangu mimi hawangenitoa Makka, hawangenifukuza Makka, basi singeishi nchi nyingine zaidi yako wewe Makka. Ishi popote unapopenda, ishi katika nchi za kifahari, ishi ufahari ambao unaujua. Waulize watu wa Dubai, waulize watu wa Ulaya, wanakula hamburger, wana maisha mazuri, biriani nyingi, lakini akili yote iko Burundi, akili yote katika nchi, akili yote inafikiria katika nchi, nikanunue kiwanja, nikajenge, nikafanye projet, nitazeekeaga nyumbani. Muombe mtu wa Ulaya, watu wao, mtu wote wa nje, Mwenyezi Mungu akujalie ufiage huko huko, anafika anakuwa adui yako. Hii inakuonyesha nafasi ya nchi katika nyoyo ya muaminifu, nafasi ya nchi ndani ya Uislamu. Ayuha alahibatu alkiram, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anahamia Madina, lakini nafsi yake ilikuwa Makka, nafsi yake ilitamani kurudia Makka. Na mwisho wa mambo alayhi salatu wassalam aliandaa jeshi, kwa sababu pindi alikapohamia Makka alikuwa ni mdhaifu, Uislamu ulikuwa ni udhaifu, alikuwa hana jeshi, ana nguvu, watu hawajakuwa wengi. Pindi alikapokwenda Madina akajipanga Madina, akajiweka sawa, alayhi salatu wassalam aliandaa jeshi, akapanga mikakati ya kurudia country, kwenda kuijenga nchi yake, kwenda kuitoa katika masanamu, kwenda kuitoa katika shirki, kwenda kuiendeleza Makka. Kwa sababu wakati masahaba walihama, palikuwa wafanya biashara, palikuwa wateknishie, palikuwa watu wasomi, aliondoka nao wote. Lakini akasema hivi, nimefika Madina na pako sawa, na huu ni mfano watu waenda Maulaya, watu waenda Maarabuni. Usiendi ukazamilia katika hizo nchi, usiendi nje ukazamilia katika hizo nchi, kule sio kwenu, pale hautathamanika, hauna thamani wallah. Hata uvae aje, hata uwe na gari ya aje Ulaya, hauwezi ukathamanika, hakuna ambaye anakayekujua. Nendeni nje, tujipange, tujiandae, tuje tuinvestiri katika nchi yetu biidhnillahi jalla wa ala. Maendeleo ambayo unayaita wewe na mimi naita maendeleo, nani ambaye atakayeleta maendeleo isipokuwa mimi na wewe? Njooni turudie Waislamu ambao tunaishi nje na wale ambao wako hapa, kila mtu katika nafasi yake, tuijenge nchi yetu biidhnillahi jalla wa ala. Mfanyabiashara katika biashara zake, mwanasiasa kwenye siasa yake, mwenye idara kwenye idara yake, journaliste katika nani yake, kila mtu katika nafasi yake biidhnillahi jalla wa ala, ili tuweze kuijenga nchi yetu biidhnillahi jalla wa ala. Lianna hadha amrun min Allah wa amrun min rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni amri kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu yaghfiru dhunuba jami'a. ولم يتركنا هملا بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. ثم الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ayuha al-akhyar, mafhumu al-watani fi al-islam, mafhumu al-watani fi al-islam, mafuhumu au mafuhumu ya nchi ndani ya Uislamu. Uislamu nazungumzia nini kuhusiana nchi? Uislamu nasema alwatan makanu alistiqrar, makanu alistiqrar. Nchi ni nafasi ya utulivu, nchi ni nafasi ambapo unaupata utulivu, unakwenda kuhangaika mizunguko yako, lakini usiku unarantre nyumbani, unafunga mlango, unatulia. Bila nchi hauwezi ukapata utulivu, bila nchi hauwezi ukapata starehe. Uikae na mke wako na watoto mle rengarenga na ndagaa, vile vijumba una vijumba unaweza ukabila, hauna istiqrar. Unaweza ukala vijumba vyako wala ukala ugali wako maubwabwa yako, unaweza ukala nafasi ambapo hapana utulivu. Hiyo ni nafasi, ni mafuhumu ya nchi ndani ya Uislamu. Uislamu unazungumza kwamba nchi ni nafasi ambapo kuna panakupa utulivu. Mafuhumu lislam. Uislamu unazungumza ni kuhusiana nchi. Jambo la pili, ndugu zangu wa Kiislamu, mafuhumu ya nchi ndani ya Uislamu, makanu al-ibada, makanu al-ibada, nchi ndani yake tunamwabudu Allah, nchi ndani yake tunazifanya ibada zetu. Laiti hatungekuwa na nchi hatungeisali Ijumaa. Laiti hapangekuwa amani, Ijumaa haingesalika, adhana haingetoka. Bimaana nchi ni nafasi ambapo binadamu mwaminifu inakuandalia nafasi ya kufanya ibada zako katika hali ya utulivu. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wa hii nchi ambaye anakupa riziki na anakupeni utulivu. Nchi inakupa utulivu na amani full ili tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio mafuhumu ya Uislamu kuhusiana nchi, ndugu zangu wa Kiislamu. Alwatan makanu al-amal wal-intaj. Nchi mafuhumu yake ni sehemu ya kufanyia iko kazi, ni sehemu ya kuproduire. Wewe utaipata riziki aje isipokuwa uko ndani ya nchi? Utaweza kuproduire aje ndani ya nchi bila nchi? Bimaana nchi ni nafasi ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema min ni'ami Allahi jalla wa ala ambayo ametupa ya kuweza kufanyia kazi ndani yake na kuproduire mambo ambayo yana manufaa ndani ya dini yako na ndani ya dunia yako. Haya manyumba tungeyajenga wapi kama sio ndani ya nchi? Huyu msikiti tungeujenga wapi kama sio ndani ya nchi? Huyu utulivu tunaupata, tunasali, hamna masase, hamna utapeli nje. Waulizeni watu wa Gaza, waulizeni watu wa Suria, waulizeni watu wa Iraq, waulizeni watu wa Yaman, namna gani wanamwabudu Allah hali ya kwamba mabomu yanapiga, na baadhi ya wengine leo hawakumwabudu Allah kwa sababu nchi haina amani. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijaze nchi yetu Burundi amani na utulivu ya Rabbal Alamina. Atupe riziki kutoka juu na chini ya Rabbal Alamina. Atujalie nchi yetu iwe ni nchi ya amani na utulivu ya Arhamar Rahimina. Mafuhumu ya Uislamu, ndugu zangu wa Kiislamu, makanu difai anil islami wal muslimin. Nchi inakupa nafasi ya kunusuru Uislamu wako, wa kupraktike Uislamu wako, wa kuipraktike na kuuhami Uislamu wako. Kama sio ndani ya nchi, utapraktike Uislamu wako wapi? Utamwabudu Allah na kupraktike Uislamu wako wapi? Kama hauna nchi, kama hauna nchi, sio vizuri. Kama hauna nchi, hamna Uislamu. Hamna nchi, hamna Uislamu. Hamna nchi, Uislamu utaupraktikia wapi kama hauna nchi? Hauna nchi, hamna sheria.
Hamna amani, hamna sala, hamna, kwa sababu utulivu utakosekana na hiyo sala utaisali aje? Ndio maana Uislamu ukaja ukatuonesha nafasi ya nchi ili tuweze kuhifadhi amani yake, ili tuweze kuhifadhi nafasi yake. Vijana ndugu zangu, huyo ndio Uislamu unatuambia hachi. Kwa kumalizia, ndugu zangu wa Kiislamu, tumalizie na baadhi ya mambo yanaitwa wajibatul muslimi tijaha watanu, mambo ambayo ni wajibu kwako wewe Muislamu, mambo ambayo unalazimika ndani ya Uislamu. Nazungumzia mambo ambayo unalazimika ndani ya Uislamu. Mwenyezi Mungu na mtume wake wamekulazimisha kuyafanya kuhusikana nchi yako. Jambo la kwanza, imaratul watan, kuijaza nchi yako, kuijenga nchi yako, kuitakia maendeleo nchi yako. Huyo ni uzalendo ambao Uislamu unakuamrisha. Jambo la pili, ndugu zangu wa Kiislamu, himayatul watan. Uislamu unakuamrisha kuichunga nchi yako na wabaya. Uislamu unakuamrisha kuichunga penye unaishi. Abinihusu mimi hivyo, watakuingilia, wataniingilia, watatuingilia, bimaana nchi itakuwa hamna tena amani. Ndio maana Uislamu unamwamrisha kila Muislamu kupanga karere, kuwa makini na nchi yako, kuwa makini na amani na nchi. Ukiona yale kwa sababu bila amani mambo yote yanaparangaja. Na Uislamu ukaja miongoni mwa mambo ambayo kuyazingatia ni wajibu, amani ya sehemu yako, amani ya nchi yako, kwa sababu hamna Uislamu bila amani, hamna sheria za Allah bila amani. Chunga usalama, ndugu zangu wa Kiislamu. Tuwe na uzalendo wa kuipenda nchi Waislamu, tuwe na uzalendo wa kupenda amani, tuwe na uzalendo wa kuzingatia mambo yetu Waislamu, mambo yetu tuyape umuhimu biidhnillahi jalla wa ala. Jambo la tatu ambayo alwalau walintimai lilwatan, kuipenda nchi yako na kujinasibu katika nchi yako, kwa sababu wewe kama wewe Muhammad, wewe identite yako kubwa wewe ni nchi yako, identite yako kubwa ni nchi yako. Inabidi uwe na mapenzi ya dhati ya kupenda maendeleo ya nchi yako, mapenzi ya dhati ya kupenda maendeleo ya sehemu unaishi, mapenzi ya dhati ya sehemu ambayo tunaishi ndani yake Waislamu. Huyu ni Uislamu biidhnillahi jalla wa ala, unatuamrisha haya na kuichunga nchi na wabaya, kuichunga nchi na wale ambao wenye kuitakia mabaya biidhnillahi jalla wa ala, pamoja nashrul mahabbati wassalam. Njooni tuzagaze ndani ya nchi mapenzi na usalama. Uislamu minasalam, asili ya Uislamu ni amani. Uislamu ni kuzagaza amani, hasa katika nchi ambazo tunaziishi ndani yake, ambayo hii nchi sio nchi ya Kiislamu. Hii nchi Waislamu ni minorite, tuko wadogo. Wengi wenye hii nchi au wengi wenye kuishi katika hii sio Waislamu. Bimaana ni wajibu kwako wewe kuanzia leo kama Muislamu uwe na message ya kutangaza amani na usalama na kutangaza Uislamu kupitia katika tabia zako. Ad-din, Uislamu bila tabia hauna Uislamu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema inni bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumwa nije nikamilishe tabia njema. Muislamu, sala zako, ibada zako, ndevu nyingi, suna nyingi, una tabia mbovu na wavazee wako wa Kristo, wallahi hauna Uislamu, wallahi haujaamini. Si makafiri sawa, lakini haujakatazwa na Mwenyezi Mungu amekuamrisha kuwafanyia wema na kuishi nao vizuri, lakum dinukum waliyadin, na kuwatangazia usalama na amani. Na huyo ndio Uislamu, na inakuwa umeutangaza Uislamu kupitia katika tabia zako biidhnillahi jalla wa ala. La yanhakumullahu Anil ladhina lam yuqatilukum fi ddini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mungu anazungumza. Mwenyezi Mungu atawakataza kwa wale ambao wasiokuwa Waislamu, hawajawatoa katika dini yenu, hawajawakataza kumwabudu Allah, hawajawapiga vita katika dini yenu. Mwenyezi Mungu hajawakataza kuwafanyia wema wale wasiokuwa Waislamu, kuwafanyia wema na kuishi nao vizuri na kujili nao vizuri. Usiwadhulumu, usiwaoneshe tabia mbaya, wafanyie wema na uwe mwadilifu nao. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu anawapenda waadilifu biidhnillahi jalla wa ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni haya machache biidhnillahi jalla wa ala ambayo nimetaka nijikumbushe mimi mwenyewe ambaye kama Mrundi mwenye kuishi katika nchi za Ulaya, na niwakumbushe ndugu zangu katika nchi ya Burundi ambao wanaishi hapa, na niwakumbushe wengi wa vakansier ambao wamesalia ndani ya huu msikiti, wengi wamesalia hapa ambao wanaishi Maulaya, wengi tunao hapa. Na kukumbusheni biidhnillahi jalla wa ala, itizameni nchi yenu, kuweni na wala, kuweni na mapenzi na nchi yenu. Njooni tuinvestiri nyumbani, leteni maendeleo, tusome vijana ambao uko Ulaya, tusome tupate elimu, tutafute pesa. Leteni mipunga ndani ya nchi, leteni euro na dolara ndani ya nchi, tuweze kuijenga nchi biidhnillahi jalla wa ala. Njooni wa daktari waje wafungue mambo, wafanya biashara waingie, wateknisie waje, tuijenge nchi kama gisi Waturuki wamejenga nchi yao ambao wanaishi Ulaya, kama gisi Malaysia ilikuwa kabla ya miaka 35 ilikuwa ni bure, wamejenga nchi yao. Ulaya kabla ya miaka 35 Ulaya imekuwa ni bure, walikuwa taabani, lakini leo wamejenga nchi yao kwa sababu ya mapenzi ya nchi ambayo wanayo. Njooni tuinvestiri nyumbani biidhnillahi jalla wa ala, tuwekeze nyumbani, tuandae sehemu ya uzee wetu, kwa sababu Ulaya gishi unaikaa sana Ulaya, gishi unaikaa sana nje, njoo gishi unasogelea kuwa tahira, kuwa msasi. Gishi unaikaa miaka mingi, njoo gishi unasukua crazy, kwa sababu sio mazingira yako na wewe hautamani kuziekea huko. Njooni tujenge country biidhnillahi jalla wa ala, mkono kwa mkono biidhnillah, tushikamane, wa'tasimu bihablillah, tushikamane katika kamba yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala tafarraqu, na wala tusitofautiane katika mambo yetu, ili tuweze kujenga mustakbal biidhnillahi jalla wa ala. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana min khairi fima a'tait, wa qina sharra ma qadait. Allahumma inna nas'aluka al-huda والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kama mnavyoona mbele yenu tukiwa na khatibu wetu wa leo, khatibu mpendwa Sheikh Ismail Gogos. Vipi Sheikh wetu, ni hikma gani uliyoitumia kuweza kuiandaa mada hii ya leo kuhusiana na kuipenda nchi?
Alhamdulillah bihi nasta'ina ma ba'd. Miongoni mwa hikma ambazo zimenifanya nizungumzie mada leo, kwa sababu hapa msikitini kwetu katika Masjidul Hikma ni msikiti ambao unasalia mara nyingi watu wengi ambao ni watu wa nje, hasa katika huu mwezi wa 8 wa 7 panasalia vakansie wengi, watu wengi ambao ni watu wa nje. Basi nimependa niweze kuwazindua na kuwaonesha UMUHIMU WA NCHI na nafasi ya nchi ndani ya Uislamu, pia na Waislamu ambao ni Waislamu hapa Burundi, pia na wenyewe kuwaonesha UMUHIMU WA NCHI na UMUHIMU WA NCHI ndani ya Uislamu, na Uislamu umezungumzia nini kuhusiana na nchi, ili waweze kuelewa umuhimu wake biidhnillahi jalla waala. Lakini hasa mara nyingi ni kwa sababu ya watu ambao wanasalia hapa wengi ambao wanaishi nje, Maulaya, Belgiki, mawapi huko. Basi katika ile hali ya kuhamasisha na kuwaonesha umuhimu wa nchi yao na kuijenga nchi yao biidhnillahi jalla waala.
Naam, shehe wetu, tungependa kutoa faida kwa vijana ambao labda na wenyewe wana mawazo pia ya kwenda. Je, na wenyewe vipi hutuba hii ilikuwa inawagusa na wenyewe au?
Pia vijana ambao wana fikra kwenda nje, na wenyewe hotuba hii inawagusa. Kwenda nje ni vizuri biidhnillahi jalla waala, kutoka nje ya nchi yako kwenda Ulaya, Warabuni kutafuta maisha na kwenda kutafuta kujiendeleza ni vizuri sana. Hata Uislamu umehamasisha hayo, mtu kutoka katika ardhi ya Mungu ni kubwa, lakini itawajenga hutuba hii pindi watakapokwenda, wasisahau malengo ambayo yamewabeba katika hizo nchi, na wala wasisahau nchi yao ambayo iliwalia katika utoto wao, waende na malengo ya kuja kuitumikia jamii yao na nchi yao biidhnillahi jalla waala, nchi ambayo iliwalea katika utoto, nchi ambayo iliwapa fursa mpaka wakapata akili ya kwenda Maulaya na kwenda nje. Waende, lakini wasisahau nchi yao na kuja kuijenga nchi biidhnillahi jalla waala. Wale ambao ni wasomi waende watafute elimu warudie, wale ambao ni wadokteri wakasome udokteri warudie, wale ambao ni waengineeri waende wasome warudie, wale ambao ni wafanyakazi wafanya biashara wakatafute hela, walete hela katika nchi, waje wajenge makampuni, wajenge mambo ambayo yatakuwa na manufaa katika jamii yao biidhnillahi jalla waala na nchi yao inshallah.
Naam, ndugu zangu Waislamu, kutokana na maoni ya shehe wetu mpendwa Sheikh Ismail almaruf Gogos.